Nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuweze kufumba macho na kuomba. Baba yetu mwema, ninakuomba sana tufunulie neno lako. Tufundishe tukapate kukuelewa na tukapate kusikia sauti yako kupitia kipindi hichi. Tunaomba yote ni kwa jina la Yesu. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kumtumia Pastor Ayubu katika somo la uongozi. Sasa Bwana azidi kumtumia tena na tena. Basi tunapoendelea katika kujifunza, tuko katika mafundisho makuu. Somo letu kama kawaida ni ujio wa Yesu mara ya pili. Ndio wiki hii nzima tumekuwa tukijifunza hivyo. Kuna dhana nyingi ambazo zipo ambazo zinasumbua ulimwengu kwa sasa. Kwa hiyo tutaangalia zana kadhaa ambazo zinaleta shida kwetu. Zana ya kwanza kuhusu ujio wa Yesu manake. Zana ya kwanza ni unyakuo wa siri. Kwamba kuna mafungu wanavyodai watu kwamba Yesu atakuja kwa siri na kuja kuwachukua watu. Zana ya pili ni tarehe ya kurudi kwa Yesu. Hiyo pia ni zana ambayo ipo kwamba kuna watu wanaona kuna muda fulani Mungu anatufunulia kupitia katika maandiko kwamba kuna muda Yesu atakuja tarehe hii. Hiyo nayo ni zana. Na zana ya tatu ni namna ya ujio wa Yesu. Anakujaje? Kwa hiyo tutatamani tuziangalie hizo zana. Ya kwanza, unyakuo. Sehemu nyingi sana ukisikia, unasikia Yesu anakuja na atakuja kuchukua watu. Sasa watu wapendwa, mafungu yanayotumika ni mawili tu katika Biblia. Hayo ya unyakuo wa siri yako mawili. Sasa tunatamani tuyaangalie siku ya leo, tuone namna yanavyokuwa. Halo linalosema kwamba utakuwa kuna unyakuo wa siri. Namba mbili, tulizungumzia habari ya kupanga tarehe. Kuna watu mpaka sasa hivi wanaweka tarehe. Pastor, 24:36 inasemaje hapo?
24:36 inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile
Inasema Mathayo 24 fungu la 36 inasema, walakini habari ya siku ile wala saa ile
hakuna aijuae,
hakuna anayejua,
hata malaika walio mbinguni,
hata malaika walio mbinguni wala mwana,
wala mwana, ila Baba peke yake.
ila Baba nani peke yake. Yesu anasema hata yeye hajui. Lakini ngoja niwaambie hapa, sio kwamba sasa hii Yesu hajui. Ila anachomaanisha katika ubinadamu wake aliyokuwepo, maana yeye alikuwa anasema yote ninayoyasikia kwa Baba ninawaambia. Kwa hiyo Yesu anasema yote nitakayosikia kwa Baba, nitakayoambiwa na Baba lazima niwaambie. Lakini yeye katika ubinadamu wake Baba hakumruhusu aseme ni siku gani anakuja. Kwa hiyo anasema hata mwana hajui. Lakini sasa hivi Yesu anajua. Ila alipokuwa ulimwenguni hakuruhusiwa na Baba aseme ni siku gani atakuja. Tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844 tunakumbuka kilichotokea kwamba William Miller, kanisa tunafahamu William Miller pamoja na Watu kadhaa kina Ellen G. White na wengine, kipindi hicho Ellen G. White bado ni binti mdogo, ana miaka 17 tu, pamoja na watu kadhaa wengine, wakawa wanasubiri kwamba Yesu atakuja hiyo tarehe. Maana waliposoma unabii wakaona Yesu atakuja tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844. Sijasema 1900 wala 2000, 1844 ndivyo walivyokuwa wamepanga. Kwa hiyo ilipofika hiyo siku watu wakanunua kanzu. Akina William Miller wakanunua kanzu wakavaa, kwamba hizi ndio za unyakuo za kwenda juu, maana Yesu anakuja. Wengine wakaenda sehemu wakatafuta jabali, mpaka sasa ilipo. Historia ya kanisa inatuambia hivi. Mpaka sasa hilo jabali lipo, kwamba watu wakaenda kusimama hapo kwamba Yesu akija tunarukia hapo. Mchana ukapita wa tarehe 22 ukaenda, usiku ukaingia, hakuna. Yaani kila muda hakuna haja cha simu, wanapeana tu taarifa. Jamani, labda saa 2, saa 2 inafika hakuna. Saa 3 labda amechelewa, sijui kuna foleni huko, labda inaenda mpaka asubuhi kesho yake Yesu hajaji. Hapo kumbuka bado hakuna kanisa la Waadventista wa Sabato kipindi hicho bado, kwa sababu hao wengine wametoka sehemu mbalimbali. Akina Ellen G. White ametoka kanisa la Methodist, wengine akina William Miller Baptist huko, walikuwa wako mbalimbali. Hakukuwa na kwamba wanasema sasa sisi tunaabudu Sabato. Wakati huo bado hawajajua ukweli wa Biblia kuhusu Sabato. Sasa baada ya Yesu kutokuja tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844, ndipo wakarudi kuchunguza tena maandiko. Walipochunguza vizuri kwa namna yao walivyochunguza, ndipo yakatokea makundi mangapi jamani? Matatu. Makundi matatu ndipo yakatokea. Kundi la kwanza wenyewe walisema hivi, naomba tusikilizane vizuri. Kundi la kwanza lilisema hivi, tarehe ni sahihi kabisa, hii tarehe 22 mwezi wa 10 ni sahihi kabisa, lakini tukio sio sahihi. Hawa wakaitwa Sabbatarians, ambao sasa ndio tuko hapa sasa kwenye hili kambi. Baada ya muda ndo sisi tukaja hapa sasa kwenye kambi. Sijui tunaelewana jamani. Tarehe jamani, tuko pamoja. Tarehe, lakini tukio kwamba ni kweli hii tarehe tulipoangalia kiunabii ni sahihi kabisa tarehe 22 mwezi wa 10, lakini tukio sio sahihi. Tulikuwa tunategemea kwenye hii tarehe Yesu aje, lakini tumekosea tukio. Tukio sio kuja kwa Yesu. Hebu tuchunguze ni kitu gani. Ndipo baadaye wakaja kujua, kumbe. Na hiyo ilikuwa ni mwezi wa 12, ndo njozi ya kwanza kabisa ya Ellen G. White, ya kwanza kabisa. Si tunamfahamu Ellen G. White au hatumfahamu? Kuna vitabu viko pale kwa mwinjilisti pale, ndo mwandishi aliyeandika kabisa. Ni kati ya waandishi 100 bora wa Marekani wa muda wote walioandika vitabu vizuri na bora wa kike. Viko pale vitabu. Ndo Ellen G. White mwezi wa 12 sasa, baada ya miezi miwili ndo akapewa njozi kuonyeshwa kwamba aha, kumbe tukio ilikuwa ni Yesu anatoka patakatifu kwenda patakatifu pa patakatifu, sio kwamba alikuwa anakuja duniani. Sasa kwa kuwa tuzungumzie patakatifu huko, naomba tuishie hapo kujua hivyo kwamba hilo ndo kundi likaendelea kushikilia msimamo wa Biblia kwamba aha, kumbe tulikosea tukio. Kundi la pili. Kundi la pili lenyewe likasema aha, sikiliza, tarehe ni sahihi na tukio ni sahihi. Hawa wakaitwa spiritualizers, wa kiroho. Hawa wanachokuambia ni hivi, tarehe ilikuwa ni ya Yesu kuja na Yesu amekuja, lakini amekuja kiroho.
Kwa hiyo Yesu sasa hivi yupo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tuko mbinguni, kwa sababu Yesu alisema hakuna kuoa wala kuolewa, hatuoi wala kuolewa, tupo tu hapa. Wakajitenga wakaenda huko, sijui hata waliishia wapi, wakajitenga kabisa huko, wakawa wanaishi kimbinguni mbinguni, hawaishi na wenye dhambi huku, kwa sababu Yesu tayari ameshakuja. Wapo tu. Kwa hiyo wamejichukua jamii wakaenda huko. Ilifikia hatua wakaanza kutembelea magoti, kwa sababu huwezi ukakanyaga dunia, ukikanyaga hii inakuwa ya dhambi. Kwa hiyo wanatembelea magoti ili wasichafuke hao. Kwamba tarehe ni sahihi kabisa na tukio ni sahihi, Yesu amekuja, lakini amekuja kwa namna gani? Kiroho. Kundi la tatu ambalo linasumbua kanisa mpaka sasa hivi hapa, ndio maana ili fundisho likaja. Wenyewe wanasema hivi tarehe sio sahihi, ila tukio ni nini? Ni sahihi. Yaani ni kweli tumekosea tarehe kidogo, lakini tukio ni kweli, Yesu anakuja. Lakini sasa lazima tumpangie tarehe, anakuja lini. Kwa hiyo hapa hao ndo walikuwa wanaongozwa pamoja na Miller pia. Maana Miller mpaka anaendelea hakukubali, alikuja kukubali mwishoni sana, lakini mpaka anaelekea kwenye umauti mwaka 1849, miaka mitano baadaye, alikuwa haamini kama alikuwa amekosea kwamba eti Yesu hapangiwi muda. Sasa jamani, hii ni nadharia ambayo mpaka sasa hivi watu wanasema, unajua Mungu hawezi akatuficha. Hawezi akatuficha kwamba eti hakuna tarehe maalum ya Yesu kuja. Kwa hiyo sasa hivi wanachofanya ni hivi, wanakuambia Yesu atakuja mwezi wa 12. Asipokuja wanakuambia hamna, futa hiyo, weka tarehe nyingine tena. Hawakati tamaa. Tangu miaka hiyo alianza na Miller. Mtu wa Mungu alijitahidi kusoma, akaweka tarehe ni mwaka 1843 Yesu anakuja. Lakini alipokaribia Yesu hajaja, ikasogezwa mbele 1840 na ngapi? Na 4. Ndio hii ambayo tulikuwa tunaizungumzia. Ilipokosekana tena wakazidi kusogeza mbele, kusogeza mbele, mpaka sasa wanasogezaga tu mbele, kusogeza tu mbele. Na sasa hivi mmejua kwamba anakuja 2000 na ngapi? Na 30 na ngapi? 31. Au nyewe huko hawajafika. Yesu anakuja 2031, msinivute ushirika wanavyosema wenyewe lakini. Na wana mahesabu mazuri, mahesabu yao yako vizuri ukiangalia. Wanasema hivi, ngoja. Wanakuuliza, Pastor Ayubu, kwani Yesu alikufa mwaka gani? Wanasema alikuwa ni mwaka 31. Aha. Kwani kwenye roho ya unabii Ellen G. White anasema kwamba Yesu angekuja angekufa baada ya miaka mingapi? Miaka 4000. Aha. Sasa kama Yesu alikufa mwaka 31, kwa hiyo miaka 4000 wanatoa hiyo 31, ukitoa 4000 huko, yani sasa sijui hapo tutafanyaje. Ila naomba tu tuelewane hapo. Utakuja kukutana na 31 ya mwanzo. Kwa hiyo nakwambia kumbe dhambi iliingia mwaka 31. Dhambi iliingia mwaka 31 baada ya uumbaji. Ili ukiweka miaka 4000 mbele unampata mwaka 31 ule ambao Yesu alikufa, kwa sababu kama tunavyojua zamani walikuwa wanahesabu miaka kurudi nyuma, alafu wanaanza kupanda tena juu. Kwa hiyo mwaka 31 ndio Yesu anakufa. Kwa hiyo miaka 4000 tayari inatimia. Sasa kama miaka 4000 tayari inatimia, aha, roho ya unabii inasemaje tena? Ellen G. White anasema hii dunia Yesu atakuja baada ya miaka 6000 ya uumbaji. Sasa kama alikuja baada ya miaka 4000 akaja mara ya kwanza. Kwa hiyo imebaki miaka mingapi ifike 6000? Nishaacha watu hapa tayari. 2000. Tukazane tu hivyo hivyo, sasa tutafanyaje? Maana ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo kumbe 31 jumlisha na 2000 unapata ngapi?
Kwa hiyo mwaka 2031 Yesu anafanyaje? Wanavyosema wao, ninaomba niweke hapo mkazo. Kwa hiyo wako makini kabisa, wanasema 2031 Yesu anakuja. Mwaka jana kule nchini Nigeria kuna mchungaji alikamatwa akapelekwa polisi kwa sababu amesema tarehe 25 mwezi wa 12 Yesu anakuja. Kwa hiyo akajenga safina kubwa, akachukua mbao, sijui alisaidiwa na nani. Unajua huwezi pale tu Nigeria mwaka jana huu kwamba kwenye Christmas nimeonyeshwa na Roho, Roho ameniambia kwamba Yesu atakuja. Sasa atakapokuja ataleta gharika kubwa. Kwa hiyo watakao kuwepo kwenye safina. Yaani mambo ni changamoto. Juzi juzi pale Kenya pale. Yaani hii habari za Yesu kwa kweli. Juzi juzi tu pale Kenya kuna mchungaji akasema kwamba mimi nataka nipae kama Yesu. Akapanda, kumbe mti una nyuki. Washiriki wanasema haleluya Bwana. Na yeye amesema kwamba na mimi naweza nikapaa kama Yesu. Haleluya Bwana. Si akapiga, sijui kulikuwa na wale nyuki wa kuning'inia acha kwenye mzinga. Akang'atwa akatoka huko juu huko sasa hawa washiriki nao waumini ng'atwa la nyuki, kimbia, wakamwacha Yesu wao. Mambo ni mengi. Kwa hiyo watu wana mpaka sasa hivi watu wa Bwana wengine wanasema 2027 Yesu anakuja. Kwamba kwa sababu alibatizwa mwaka 2027 na Roho wa Mungu alishuka na sauti ikasema, kwa hiyo alianza kazi mwaka 27, ataanza pia ile millennium mwaka 27. Hii haijaanza sasa hivi. Nyie wenyewe mnakumbuka mwaka 2000 kilichotokea. Wakati wa El Nino 99 2000, watu wasema dunia ndio inaelekea kuishi, na wakiangalia El Nino ni kama gharika, wakati Biblia ilisema kwamba hakutakuwa na gharika tena, ni moto sasa hivi. Ilikuwa ni maji, safari hii ni moto. Watu hawataki kuelewa, wanaona gharika gharika, Yesu anakuja. Kwa hiyo wanapambana. Watu wa Bwana, ninaomba niwatie moyo. Mkisikia yuko jangwani, mkiambiwa yuko hapa, msiende. Mmeambiwa msiende. Yesu haambiwa, haupigiwi simu kuambiwa kwamba Yesu amekuja. Ujio wa Yesu sio kwa umeona, umesikia taarifa ya habari nini? Yesu ameonekana. Hiyo haipo. Hiyo haipo kabisa. Matendo sura ya kwanza fungu la 6 hadi la 12.
Matendo sura ya kwanza
fungu la 6 hadi la 12.
Anasema Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema,
ndiyo. hii taabu ya kupata kujua Yesu atakuja lini hatujaanza sisi watu wa Bwana. Wanafunzi pia wakakutanika wakamuuliza wakamwambia,
Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Wanapozungumzia ufalme sio tu wa Kirumi, walikuwa wanajua Masihi katika Agano la Kale, Masihi atakapokuja atakuja na nguvu na ataweka hekalu na mbingu itakuwa hapa, kwa sababu Isaya alikuwa ametabiri na ametabiri kutakuwa na sabato hata sabato, mwezi mpya hata mwezi mpya. Kwa sababu hilo fungu tutaangalia kwenye unabii. Hilo fungu alizungumziaje sabato hii ya mbinguni? Nazungumziaga sabato ya Israeli, tutaangalia baadaye labda. Sabato hata sabato, mwezi mpya hata mwezi mpya. Kwa hiyo walikuwa wanajua ahadi hizo, Yesu atakuwa, Masihi atakuja, ufalme utasimikwa na Yesu atarudi mara ya pili haraka. Ndio
akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira.
Jamani, kazi yetu sio kuandika andika na kupanga tarehe, tushaambiwa.
Baba aliyowawekea katika mamlaka yake mwenyewe.
Jamani, hiyo sio kazi yetu. Yaani mtu akianza kukwambia sikiliza, Yesu anakuja mwaka sijui 2040, mwambie wewe hiyo kazi umepewa na nani? Kazi hiyo umepewa na nani, mtu wa Mungu? Maana Yesu mwenyewe anasema hiyo sio kazi yenu. Tulia.
Habari ya kujua kwamba anakuja sijui nini, unaanza kuona siku moja sasa na miaka hii. Kwa hiyo kiweka miaka 2000. Hapa sijui. Yesu anasema sikiliza, hiyo sio kazi yako, sio kazi yetu kuhakikisha au kupanga tarehe ya Yesu kuja. Hiyo sio. Tumepewa tarehe za kupanga makambi na wahudumu na vitu vingine, sijui tarehe za effort, hiyo ni kazi yetu kupanga. Lakini sijui Yesu anakuja lini. Hiyo nenda peleka kwenye vikao vya harusi kwamba harusi ifanyike lini, ni huko. Lakini Yesu anakuja lini? Ametuambia weka mpaka.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini kazi iliyopo ni kwamba mtapokea nguvu.
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Atakapokuja Roho Mtakatifu mtapokea nguvu.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata huko mwisho wa nchi, wote mtakuwa mashahidi.
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Yaani kazi tuliyopewa sio kuandika, kazi tuliyopewa ni kwenda kuwa vimbelembele wa Yesu. Hey, kuwa vielelezo vya Yesu. Mimi namjua Yesu jamani. Unatembea tu jamani, mimi na Yesu ni damu damu. Yaani watu waone kwamba wewe naye ni kielele wa Yesu. Acha kupanga matarehe, unajua Yesu anakuja. Yesu anakuambia nenda kajionyeshe kwa watu kwamba wewe ni wa kwangu. Unanifahamu mimi. Nenda kusema jamani, mimi mnavyomsikia yule Yesu, mimi na yeye kitu hichi kimoja. Yaani safi kabisa. Tunaongeaga naye kila kitu, mambo safi, tunaweka vizuri. Yesu ndo ametupa hiyo kazi. Watu ukisikia watu wanasema, unaanza kuambia sikiliza, ngoja niwaambie, acha kuzungumzia hayo mambo. Mimi ninamfahamu Yesu. Nikupe umbea wa Yesu. Tumeitwa kuwa wambea wa Yesu. Sawa jamani? Hey, kwenda kumsengenya Yesu kwa mazuri, lakini huko kwa watu huko. Hey, mnamfahamu Yesu jamani. Yesu yuko hivi, Yesu yuko hivi. Acha, lakini ikifika yeye atakuja lini huyo Yesu wako? Unaambia hiyo tuache kwanza. Wewe jua tu atakuja. Hiyo acha kwanza. Lakini mambo mengine ndo kazi tuliyopewa. Pastor, unaweza hata ukaishia hapo. Namba 3 nikawaambia ni namna ya ujio wa Yesu. Namna ya ujio wa Yesu. Nimeambia kama kuna wengine pia wanaona kama Yesu anakuja kiroho. Yani yupo hivi, lakini ujio wa Yesu utakuwa ni ujio wa kuona. Namba 1, Yesu atatokea upande wa mashariki. Yesu atatokea upande wa mashariki. Katika Biblia, dira ya Biblia huwa ni dira ya kwetu hapa huwa ni wapi? Jamani, tunaposema dira kwa hapa kwetu kidunia au kijiografia, dira huwa inaelekea upande gani? Kaskazini, si ndio huko jamani? Lakini kwenye Biblia dira huwa sio kaskazini, ni mashariki. Tuko pamoja watu wa Bwana? Dira yote ni upande wa mashariki. Ndio maana unasikia kwenye bustani ya Eden, Adamu na Hawa walipofukuzwa walipelekwa wapi? Mashariki. Haya, unasikia sijui wakati wa ile patakatifu palipokuwepo, ile hema ya kukutania ile ilivyokuwepo, upande wa mashariki ndio ilikuwa ni mlango wa kutokea. Ile hema ilikuwa inawekwa kwa ustaarabu, kwamba walikuwa wamepanga vizuri ile hema vizuri, kwa sababu kurejelea Yesu atakavyokuja. Hata mkao wa makabila 12 ya Israeli yalivyokuwa yanakaa, yalikuwa yanakaa kwa utaratibu. Makabila yaliyokuwa yanaongoza dira yako upande wa mashariki matatu. Yaani kama ukiangalia Israeli jinsi ilivyokaa upande wewe, utaenda kusoma kwa muda wako Hesabu sura ya 2 mpaka sura ya 7, utaona haya mambo ninayokuambia. Huku mashariki unawakuta Yuda, Isakari na Zabulon wako huku mashariki. Mashariki kabisa huko ndio unawapata hapo. Kuna Yuda, Isakari na Zabulon huku. Wao ndo walikuwa ndo kama wanaongoza dira. Upande huku wa sijui tunaitaga kusini huku unampata Ruben, Simeoni na Gadi wako huku. Wamepanga mahema yao vizuri kabisa huku. Haya, unakuta huku upande wa magharibi unakutana na Benjamin, Ephraim na Naftali wako huku. Na Manase samani. Benjamin, Ephraim na Manase wako huku magharibi. Alafu unamalizia huku kaskazini kuna Dani, Asheri na Naftali. Wamepanga vizuri. Hiyo ni hema ya, ni kwa huko kwa yani kwa uzio wa mbali. Alafu unakaribia uzio wa katikati ndo kabila la Lawi ndo linakuja. Lawi alikuwa na watoto wamegawanyika katika sehemu tatu. Upande huku wa kusini unamkuta Kohathi. Kohathi. Nyuma ya hema ile ilikuwa ni magharibi. Unamkuta Gershon yuko huko. Yuko huko. Alafu upande wa kaskazini unamkuta Merari. Na wote walikuwa na namna. Huyu Kohathi anachukua vitu vitakatifu tu. Kohathi na kundi lake anachukua vitu vitakatifu tu ile wakati wa kubeba. Kwa hiyo maana yake ni nini? Wanaoanza ni Wakohathi, wanabeba sanduku takatifu la Bwana, wanaanza safari. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa hawatembei tu, wanaenda tu watu kundi. Hamna, walikuwa wanaenda kimpangilio kuonyesha Yesu atakavyokuja. Kwa hiyo walikuwa waendi tu, jamani, sasa tunaanza safari, twende. Hapana. Walikuwa wanaenda kwa mpangilio. Wanapoanza inapigwa popo, baragumu inapopigwa wanaenda wana wa Kohathi, tayari sanduku la agano lile lishafunikwa kwa kile kitambaa kilichokuwa kinapita katikati, lishafunikwa. Kwa hiyo wenyewe wanaenda hawagusi sanduku, wanabeba tu zile fimbo zake. Wanatembea mwendo wa siku tatu. Wakishatembea ndipo sasa inapigwa popo, ndo wanaanza Yuda safari. Anapoanza Yuda anakuja Isakari, anakuja Zabulon, wanaanza safari. Wanaenda, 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 wakishaenda na wana bendera zao. Wakishaenda wanakuja sasa. Popo inakuja Ruben sasa anaanza na huku sasa. Kwa hiyo wanaenda, wanaenda hivi. Haya, upande wa mashariki tena tunarudi kwenye kabila la Lawi, ndo unamkuta Musa na Haruni walikuwa wanakaa hapo upande wa mashariki karibu kabisa na hema ya kukutania. Kwa hiyo unaposikia Musa ameitwa na Mungu katika hema ya kukutania, anatokea mashariki anaelekea magharibi hapo kuja kumsikiliza Bwana. Alafu ndo unakutana na sasa na mlango, lile pazia la nje liko upande wa mashariki. Kwa hiyo jamani, mashariki ndipo ambapo Mungu ameweka kama dira ya utukufu wake. Ni kwamba tu atufundisha, tungekuwa tunahubiri ungeona hata ule mnara wa Babeli, kwamba hawa watu walipoenda pande za mashariki, kwa Kiswahili anasema tu pande za mashariki, lakini kwa Kiebrania anasema wale watu walipopotoka kutoka kwenda mashariki, maana safari yetu inabidi tukamlaki Yesu mashariki, wenyewe wakaacha kwenda mashariki, wakaona kuna sehemu nzuri, wakajenga mnara badala ya kuendelea na safari ya kiroho. Mnara wa Babeli. Kwa hiyo unaona mashariki, mashariki. Lakini hata na Ezekiel anatuambia utukufu wa Bwana uko mashariki. Naomba usome pasta kwa haraka kidogo katika Ezekiel sura ya 43 fungu la kwanza hadi la pili. Ezekiel 43.
Ezekiel 43 fungu la kwanza na la pili anasema, kisha akanileta mpaka langoni, yaani lango lile lielekealo upande wa mashariki.
43 fungu la kwanza na la pili. Ndiyo, huko upande wa mashariki, na tazama
Na tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli
huo utukufu wa Mungu wa Bwana Mungu wa Israeli
ulitokea kwa njia ya mashariki,
ulitokea kwa njia ya wapi jamani? Hakunaga watu naona hii baridi nawe. Mbona hata jua wapi jamani? Mashariki.
na sauti yake ilikuwa kama mshindo wa maji mengi,
Na sauti yake ilikuwa kama mshindo wa maji mengi,
nayo nchi iling'aa kwa utukufu wake.
nayo nchi ikang'aa kwa utukufu wake. Upande wa mashariki. Yaani upande wa mashariki ndipo ambapo kila kitu kinatokea. Wewe unakumbuka hata kipindi cha Elia anapoomba mara saba ile, anapomwambia hebu nenda kaangalie, kila anapoangalia mashariki hakuna, kila anapoangalia mpaka baadaye akaona kuna kawingu kanatokea. Lakini katika Mathayo sura ya 24 fungu la 27, sasa hapa ndo Yesu mwenyewe anasema ujio wa Yesu utakuwa. Tuko namba 3, namna Yesu atakavyokuja. Hapa nimeanza tu na upande Yesu atakapotokea. Kwa hiyo kwa nini tunazungumzia upande? Ili usije ukasikiliza taarifa ya habari Yesu ametokea Kenya, ukaanza kupata pressure na kisukari. Oh, Yesu amekuja. Mpaka uone utukufu unatokea wapi? Mashariki. Kama hakujatokea kitu mashariki, hata kama umesikia ametokea Marekani, usiende, usiamini. Maana Biblia inatuambia mashariki.
24:27 Mathayo, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
Inasema ndio kama radi inavyomulika kutoka mashariki
ukaonekana hata magharibi,
na inaonekana sisi tulio wa magharibi,
hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
hivyo ndivyo Yesu atakavyokuja. Hey, jamani, tunahitaji kingine tena hadi hapo? Tumeambiwa kwanza kama radi ina umeme, manake ni radi inavyotokea upande wa mashariki. Sisi wenyewe ni mashahidi. Kwani radi zote zinatokea wa mashariki? Zinatokea wa mashariki jamani? Sisi zingine utakuta zinapiga brrr hapa, zingine inatokea huku. Lakini kwa nini anasema ni upande wa mashariki? Kwa sababu huko ndipo atakapotokea huko. Namba 2, katika hiyo sasa tumeanza na upande, lakini namba 2, Yesu ataonekana jinsi alivyo, yani sio kiroho. Huyu hapa. Twende katika Matendo sura ya kwanza fungu la 12.
Matendo sura ya kwanza 12 anasema, kisha wakarudi kwenda Yerusalemu.
Fungu la 12 anasema, fungu la 11 samahani.
Okay. Wakasema, enyi watu wa Galilaya,
Aha. Enyi watu wa Galilaya, Matendo 1:11 hiyo ndiyo.
mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Mbona mmesimama mnatazama mbinguni?
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni,
kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
kwa kuwa mmemwona ameenda, hivyo hivyo mtamwona akirudi. Jamani, tuko pamoja? Usije ukaamka asubuhi unaanza kuona kama hivi Yesu amekuja au vipi? Au vyombo vya taarifa vya habari unaanza kutangaza bwana kuna Yesu ameonekana sijui sehemu gani. Sasa hiyo ukiangalia mitandaoni umesikia sijui Yesu ameonekana wapi, sijui wapi. Wengine wanajiita Yesu. Yaani mayesu wamekuwa wa kutosha. Usiamini, kwa sababu tunaambiwa mpaka umwone huyo hapo, huyo anashuka, unasema huyu ndo mwenyewe. Hujamwona usisikilize. Jamani, ujio wa Yesu sio wakuja kuambiwa hey, unajua Yesu alishakuja. Yesu ataonekana kabisa hivi.
Dunia nzima. Ayubu sura ya 19 fungu la 25 hadi 27. Ayubu 19 fungu la 25 hadi 27. Ayubu 19:25 hadi 27.
19:25 hadi 27 anasema, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, mteteaji wangu yu hai,
Anasema, mimi najua ya kuwa, hapana, hebu naomba mteteaji wangu yu hai.
na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Hatimaye atasimama juu ya nchi. Mteteaji wangu yu hai, najua. Ndio.
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi,
Hata kama ngozi yangu imeharibiwa hivi, lakini
lakini pasipokuwa na mwili wangu
pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu,
nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi nafsi yangu,
nami nitamwona mimi. Sio nitamsikia, nitamwona mimi nafsi yangu,
na macho yangu yatamtazama,
na macho yangu yatamtazama,
wala si mwingine.
wala si mwingine.
Mtima wangu unazimia ndani yangu.
Mtima wangu unazimia ndani yangu. Kwa hiyo niwaambie, hapo Ayubu anatuambia mambo mawili. Moja, Yesu atakuja na kila mtu atamwona, la kwanza. Lakini mbili, Yesu akija hatagusa hii nchi, kwa sababu Ayubu anatuambia mteteaji wangu yu hai, naye hatimaye atasimama juu ya nchi. Hatagusa ardhi hapa, ataonekana tu juu, hatagusa chini. Kwa jamani, ujio wa Yesu utaonekana kote, maana tuliambiwa utukufu ule wa Mungu uliangaza kote, uliangaza kote. Zekaria 12 fungu la 10. Mnisamee, huwa nakuaga na mafungu mengi wakati mwingine. Kwanza hata hivyo mafundisho makuu yanatakiwa yawe na mafungu mengi ili uelewe vizuri. Zekaria sura ya 12 fungu la 10.
Zekaria 12:10 anasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba,
Anasema, ndiyo roho ya neema na kuomba,
nao watamtazama yeye ambaye walimchoma,
watamtazama yeye ambaye walimchoma,
nao watamwombolezea
nao watamwombolezea
kama vile mtu amwombolezeavyo mwanaye wa pekee,
kama vile yule mtu anavyomwombolezea mwanaye wa pekee,
nao wataona uchungu kwa ajili yake
nao wataona uchungu kwa ajili yake,
kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Hadi hapo naomba nikaribishe swali, maana nimekuja kugundua tangu tuanze sijakaribisha swali. Kuna mtu ana swali? Karibu mtu wa Mungu. Yaani samani, ningekuwa Itigi kwenye kambi la Itigi ungeshaletewa mic. Ila kwa sababu sasa hivi tuko huko ndani huko, tungekuwa Itigi ungeshaletewa mic. Wa Itigi na wafahamu sana. Kwa hapa sijui tuko kambi gani hapa. Naona kama vile tunaelekea kwa tuko Itigi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Asante sana Pastor kwa mafundisho mazuri.
Amina.
Lakini naomba unisaidie, kuna sehemu nimechanganyikiwa kidogo. Ujio wa Yesu, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Mwingine
Lakini naweza nikapona kwa sababu uongozi unasema kosea mapema. Na mimi ni mwinjilisti George Benedicto Kituli ambaye nilikuwa nikihubiri habari ya anayetwaliwa ndo anaenda mbinguni. Sasa naomba unisaidie kwamba katika hiyo hiyo Mathayo 24 kuanzia fungu la 30 na 31 pale ni kama inaelezea jinsi Yesu ambavyo atakuja. Na anapokuja anakuja na mwaliko wa malaika.
Sawa.
Nasema naye atawatuma malaika kuwakusanya wateule. Sasa mimi nilivyokuwa nikiangalia lile fungu Ambalo limesema mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Nilikuwa najua kabisa hawa malaika wanamchukua aliye tayari na anayeachwa ni yule ambaye hayuko tayari. Hebu nisaidie hapo, maana kidogo nimechanganyikiwa.
Asante sana. Sasa jamani, tutaanza na hilo la kesho, alafu madam pia utauliza kesho kwa sababu muda umeisha kabisa. Na nyie hamkunigongea mapema jamani, na sina saa. Tusimame tuombe jamani. Niwe radhi sana, sikuwa najua kama ndio hii sasa mmeniacha nimekosea mwishoni na tuliambia tukosee mapema. Basi tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako la siku ya leo. Tufundishe tena na tupatie tena nafasi ya kusikiliza tena ujumbe huu. Tunaomba yote ni kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana ni mwema na wakati wote. Na hicho kilikuwa ni kipindi cha mafundisho makuu ya kanisa letu. Na sasa kwa kuwa muda umeenda sana, niombe tu tutawanyike katika kipindi kile cha mgawanyiko. Ndoa kongwe kuanzia miaka 11 hadi kuendelea tutakuwa humo ndani. Ndoa changa tutakuwa nje baada ya kutoka pale tu katika eneo la mkutano, na vijana tutakaa tulipokaa jana asubuhi, na wale mashujaa tutakuwa pale nyuma ya mwinjilisti. Mungu awabariki. Tusimame tutawanyike.